Jumanne hii ya 21 mwezi wa 6 2022. Mie ni Melodysinzore Mama Polisi. Gazeti la The Standard lasemaje? Sasa mnaowania nyadhifa tofauti tofauti, itabidi mrudi kwenye jikoni ama kwenye jiko mjipange upya, kwa sababu kuna dhana fulani ambayo imekuwepo na rekodi za IEBC inaonyesha kwamba hii dhana ni potovu. Sikia, myth of youth vote unmasked. Sasa viongozi wengi sana wamekuwa wakikimbizana na vijana wakisema tunataka kura ya vijana, tunataka kura ya vijana. Cha kushangaza ni kwamba rekodi ya IEBC inaonyesha kwamba vijana hawana kura kama wazee. Wazee ndio wana kura nyingi sana ambao wamejisajili tayari kuwa wapiga kura. Unaambiwa wapiga kura wengi ni zaidi ya umri wa miaka 35. Kwa hiyo kwa viongozi ambao mnakimbia huku nje mkitafuta kura kwa vijana, gazeti linasema labda itabidi mketi tena mjipange upya, mjue kwamba kura si wazee, si vijana wako na kura za kupiga, ni wazee wana kura za kupiga. Vijana sasa, iwapo tunataka mabadiliko, iwapo tunataka pia na sisi tuweze kuwa na wawakilishi wetu kwenye bunge zetu, iwapo nasi tunataka kuweza kuleta hoja za kutufaa, sisi ndo tunaelewa ulimwengu unavyobadilika usiku na mchana, na tunataka tuwe na hoja ambazo zitatufaa. Mbona hatuchukui kura tukapige kura? Mbona hatupigi kura? Manake kura haipigwi kwa mdomo, kura inapigwa kwa siku ya kupiga kura. We, kazi ipo. Unaambiwa vijana hawana kura, wazee ndo wana kura. Soma taarifa hizo kikamilifu ukurasa wa 4 gazeti la The Standard. Alafu nitafululiza mpaka ukurasa wa 15. Manake nimeona huko ni kama kuna taarifa nzuri tu ambazo zinahusu eneo la Budalangi. How flooding stole burial and social rights of Bunyala people. Unaambiwa kule Budalangi kila mara huwa kuna mafuriko. Sasa hili limeathiri tamaduni ya kuwazika wapendwa wao katika eneo hilo. Manake muda mwingi watu huwa wanatoroka mafuriko wanaenda katika maeneo yapo juu. Sasa unakuta wamekwenda mashuleni ama wamekwenda makanisani. Wakiwa kule alafu itokee mpendwa wao aage. Hawana pa kumzika, manake hilo si shamba lao. Lakini wakati huo huo unaambiwa kwamba shirika la afya kote duniani ama shirika la afya ulimwenguni WHO linasema kwamba hili nalo huwa linachangia pakubwa kwa msongo wa mawazo. Kwa hiyo watu ambao wanapatikana kwenye janga tofauti tofauti, lazima serikali iweke mikakati ya kuweza kuwapa tiba ya afya ya msongo wa kimawazo. Manake wengi wanapatwa na msongo wa kimawazo. Nirudi katika ukurasa wa ngapi? Ukurasa wa 9. Kwa nini unashangaa kwamba ati mzazi alikuwa ni mwanasiasa sasa mtoto pia ni mwanasiasa? Ama ati mzazi alikuwa ni mfanyibiashara mtoto pia ni mfanyibiashara? Ama mzazi alikuwa ni mwalimu mtoto pia ni mwalimu? Ukurasa wa 6, wa 9 The Standard. Children follow parents' footsteps in politics. Children follow parents' footsteps in politics. Kwa hiyo watoto wanafanya tu walichoona wazazi wakifanya.
Daily Nation, their pain points. Wanaangazia kampeni za Raila Odinga na William Ruto. Wanaangazia wapi na wapi ndio wameenda. Wanasema kuna maeneo ambayo hawa wametembelea mara nyingi sana. Yaani wanakuambia Ruto ameenda wapi, Raila ameenda wapi, mara ngapi na kwa nini. Ni kampeni za 2022. Ngoja usikie. Western, Ruto ameenda mara 22 campaign, Raila 14. Nyanza, Ruto 7, Raila 7. Rift Valley, Ruto 21, Raila 15. Mount Kenya, Ruto 36, Raila 15. Northeastern, Ruto 5, Raila 1. Coast, safari za Ruto 22, Baba 10. Ukambani, safari za Ruto 14, Baba 2. Nairobi, Ruto amewatembelea wenyeji mara 13, Baba mara 10. Regions most visited by Ruto, Raila as August elections near. Hivyo ndio kinyang'anyiro na kampeni zao zinaenda. Tuokoleeni, Magoha ameambia private schools kufuatia junior high school. Magoha amesema sisi peke yetu hatuwezi. Sisi tu kama serikali hatuwezi. Tunaomba wale wa private schools mkuje, mtushike mkono, mtusaidie. Jengeni madarasa ya junior high school. Anasema kwamba wale watoto wanamaliza junior Grade 6, so wanafaa kwenda junior high school. Anasema sasa private schools zijitokeze zijenge madarasa kuokolea public. Okay. Nini ameniangalia huyo ni Magoha. Ameita msaada, anaomba msaada kwa public, kwa private schools. Rais Uhuru Kenyatta andaa mkutano wa marais wa kanda hii hapa Nairobi, East Africa Community, katika kutafuta suluhu kwa vita vilio DRC. Na kwa pamoja wamekubaliana hawa marais kwamba kikosi maalum kinafaa kutumwa DRC kutuliza hali, maanake huwa tunasema kwa jirani kama kuna vuja hata wewe huna usingizi.
Taifa Leo. Hawa wazee kuamua rais mpya Agosti 9. Zile zile taarifa nilizozisoma zile. Mbona wazee? Kwa sababu rekodi ya IEBC yaonyesha kwamba vijana hawajajisajili kama wapiga kura, waliojisajili wengi kule ni wazee. Lakini utamu wa Taifa Leo siku nyingi na kujuza ni dondoo katika ukurasa wa 9. Atea, siasa zina balaa na zitafanya mambo.
Yes. Na bado.
Na bado waiter wa mwaga unga wakifuata hela za siasa.
Waliacha kazi?
Walikuwa ndani ya hoteli wanafanya kazi kidogo, mwanasiasa ametokea yuko hapo pembeni. Ameanza kutoa pesa.
Watu wamepanga laini.
Wameacha wateja, wameacha kazi, pia wao wameenda kwa foleni.
Waiter wamepanga laini. Laini 50. Wameacha kazi. Ni wakufutwa hao. Ni wakufutwa hao. Usiwache mbachao.
Kwa mswala upitao.
Shako.